Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Mike imepata baraka vile vile ya kukutana na mwanahabari mahiri kabisa, lakini vile vile ni mdau wa michezo, Hemed Kivuyo. Habari yako brother?
Salama bwana, kwema?
Kwema kwema kabisa.
Poa.
Mdau wa michezo na vile vile ni mmoja kati ya waandishi wa habari za michezo, na umefuatilia ile sakata ambalo limetokea juzi hapa kwa mechi ya Simba dhidi ya Yanga kuhairishwa, na vile vile kabla kuhairishwa ilipelekwa mbele kwanza kwa maagizo kutoka wizarani kwenda TFF na bodi ya ligi vile vile. Ukiwa kama mdau na mwandishi vile vile, swala umelionaje na unalizungumziaje?
Siko mbali sana na wengi wanavyosema, kwa sababu wengi naona wamestick kwenye kanuni, na sisi tuna stick pale pale, na mimi na stick pale pale kwenye kanuni. Kanuni inasema 24 hours before unaweza ukaahirisha, kuwe na sababu, lakini kinyume na sababu au kinyume na kanuni za saa 24 kuwe kuna sababu za dhahir kabisa zinazoonekana. Kuna matetemeko, kuna ajali kubwa, kuna vita kwenye nchi, labda mvua kubwa. Nakumbuka kuna mechi ya Simba moja na Waarabu fulani iliahirishwa hapa, dakika 45 ya kwanza iliahirishwa na nadhani naambiwa ni Zamalek. Sasa ile ilikuwa kila mtu aliona kabisa ni dhahir, lazima isogezwe mbele, lakini hapa jua lilikuwa linawaka siku hiyo, ingawa tulikuwa kwenye kipindi cha mvua, jua linawaka, kulikuwa hakuna sababu. Unaposema wizara ilisema sawa, ni mamlaka ya nchi zinaheshimiwa, lakini kwa bahati mbaya sana kanuni za soka zishabihiani na kanuni za wizara ama serikali. Serikali inapaswa kweli kuingilia michezo kwa maana ya kusaidia, iwe kimiundombinu, kifedha na kadhalika, lakini haipaswi kuingilia kwa maana ya kupanga ratiba, sio? Kwa hiyo tunaona sawa, wanaweza wakawalaumu Young Africans kwa sababu hawajatumia busara, lakini tunaweza tukawapongeza Young Africans kwa kuendelea kushikilia msimamo wa kanuni. Kwa hiyo hata mamlaka kubwa ya nchi ikisema bwana, hii mechi lazima irudiwe, Young Africans wakikataa watakuwa bado wamesimamia kwenye kanuni. Kwa hiyo dhahiri shairi bado labda tuombe Mungu Young Africans watumie busara.
Baada ya mechi kuahirishwa, CEO wa Simba Sports Club Barbara alionekana akitweet na vile vile kupitia ukurasa wao wa Instagram wa Simba Sports Club kulionekana kuna barua imesambaa au barua imepostiwa kuhusiana na malalamiko dhidi ya TFF, lakini vile vile wakienda mbali zaidi wakilalamikia Yanga kwamba wamekiuka na barua ikisema kwamba wapokwe pointi 3 na Simba wapatiwe pointi 3 na magoli 2. Ili swala unalizungumziaje, kikanuni limekaaje?
Sasa si unajua kitu, unajua ukienda mahakamani wanaangalia kesi ya msingi. Kesi ya msingi ni nini? Kesi ya msingi ni mtu kumjeruhi mwenzake labda kwa kisu. Kusema labda huyu alisababisha kucha ikafanya hivi, lakini wanaangalia kwanza kesi ya msingi. Kanuni ya kwanza, je, nani alikiuka? Wakubaliane kwanza. Vitu vingine naweza kusema labda ni siasa za mpira wetu. Mpira wetu nao unaongozwa kwa siasa nyingi sana, lakini kwa bahati mbaya sana ni mamlaka za soka kukaribisha wanasiasa kwenye soka kwa kiasi kikubwa. Wakati mwingine Ulaya sisi hatuwezi kuona dabi kubwa, labda Liverpool na Man, kuna mgeni rasmi labda mkuu wa jimbo fulani, lakini hapa tunaambiwa lazima mgeni rasmi anakuwepo na vitu kama hivyo. Sawa, sio mbaya, lakini isifike hatua wakapoka mamlaka ya soka wakaenda kwenye mamlaka za ambazo sio za soka. Lakini kimsingi hiyo waraka nimeusoma, nimeona ni mawazo yao, labda ni Simba, lakini mimi siwezi kuwaingilia. Sio msemaji wa Young Africans, sio msemaji wa Simba, ni mwanahabari ambaye anachanganua mambo na vitu kama hivyo. Nilivyoona mimi sikuona kama ina mantiki. Ile andiko imezidi kuwachanganya kwa sababu hata wana Simba wengine wanapingana na hilo. Kwa hiyo nafikiri ni kuwaomba Young Africans watumie busara, si kutumia nguvu, kuwaomba kwa sababu wao wako kwenye kanuni. Waombeni Young Africans watumie busara, alafu mambo yaweze kuendelea, lakini kwenye kanuni naona wako barabara.
Umeandika maandiko mengi sana kwenye mitandao, lakini vile vile watu wanakutambua Hemed Kivuyo ni mtu ambaye kitu kikitokea huwa anaandika vitu vingi sana kuhusiana na mpira wetu wa Tanzania. Neno moja kwa ile ambalo limetokea kwa hizi pande zote ambazo zinakinzana.
Nafikiri ni funzo limetokea kuanzia wizara yenyewe, kuanzia Simba, Young Africans na vilabu vingine vingi tu, hata hivi vidogo. Pengine vilabu vidogo hivi hatuviangalii sana kwa sababu mara nyingi vinapokwa haki sana. Lakini kwa sababu hii ni dabi kubwa imeshtua mpaka nchi, na ndio maana pia wakubwa wanatoa matamko na vitu kama hivyo. Nafikiri ni somo kubwa sana za kuheshimu kanuni. Kama ambavyo tunaheshimu kanuni kumfungia mtu kama Isandukeji kafanya kosa hili, basi kanuni inasema afungiwe miaka 5.
Basi na wao wamefuata kanuni hivyo hivyo. Kama tukiamua kutumia busara, basi tuweke kanuni pembeni, tutumie busara. Sawa, tukatai kuna busara, lakini isifike kiwango kikubwa cha kwa sababu ki professional mwalimu akishajua mechi ni saa 1 usiku, anajua wachezaji wake watakula saa ngapi, watapumzika saa ngapi, wataondoka kambini saa ngapi kwenda uwanjani. Ukishasema tena no ndani ya masaa 2 kabla au matatu, umeharibu programu nzima. Kwa hii ni dhambi kubwa kwenye soka ilifanyika, ambao mamlaka wanapaswa kuomba radhi na kuwaomba Young Africans warejee kwenye busara, waachane na kanuni.
Asante sana.
Shukrani.
Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.